Ufanikiwe, lazima mahali unapoishi upanga nini? Uunganishe na uwepo wa nani? Wa Mungu. Sema maombi ya kuombea mahali unapoishi au mahali unapofanya biashara. Sema maombi. Maombi ni nguvu ya upatanisho. Maombi ni nguvu ya upatanisho kati yako na Roho Mtakatifu, kati ya nafsi yako na Roho. Maombi ni nguvu ya upatanisho kati ya nafsi yako na Roho Mtakatifu. Maombi ni nguvu ya upatanisho kati ya mahali unapoishi na Roho Mtakatifu. Unaona vizuri? Ndio maana kama unafanyia biashara, kwanza mahali pale lazima upaombee. Unapopombea, manake kama palikuwa na roho ya kutofanikiwa, unapopombea unamruhusu Roho Mtakatifu akae kwenye ardhi ile, akae mahali pale ili aanze kutenda kazi. Unanielewa vizuri? Kuna watu wengi leo, nisikilize, kama kuna mahali popote unapachukia na unaishi, Mungu akusaidie roho ikuachie kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema?
Amen.
Kama umezaliwa sehemu, sema, alafu unaichukia ile sehemu, maana yake unazuia hata baraka zako.
Amen.
Ndio maana wahenga wakwambia mkatako ni nini? Ni nini? Kwa sababu unapachukia. Mwambie kwa nini unapachukia mahali hapo? Mwambie kwa nini unapachukia? Sema naye tu, sio neno la Mungu, mwambie kwa nini unapachukia? Sema. Kwa hiyo ndio maana unapoingia kwenye maombi, kwa mfano kama unafanya biashara ni Soweto, lazima ile soko lipende. Sema. Mwambie Mungu nipe roho ya kuipenda ile nini? Hiyo soko. Semeni. Alafu kilipenda anza kuiombea. Bwana mzuri. Unapoiombea maanake wewe ndio utakuwa mfalme pale Soweto kwenye ulimwengu wa roho. Maanake ile Soweto unapoiombea kwa damu ya Yesu, maanake unapatanisha na uwepo wa Mungu. Wenye miungu wawe chini yako, wewe uwe na kibali kwa jina la Yesu. Sasa kuna watu hapa leo hawaombei mahali wanapofanyia biashara, hawaombei mahali wanapoishi. Sikiliza, kwenye ulimwengu wa roho, kama wewe huombei, kuna wenzio wanafanyia ibada pale unapofanyia wewe kazi. Kuna wenzio wanafanyia ibada mahali unapoishi wewe. Hata kama pamepitia changamoto kiasi gani, Mungu ana sababu ya wewe uwepo mahali pale. Maanake wewe kwa sababu upo mahali pale, maanake Mungu anataka jitukuze kupitia wewe. Ndio maana unasema Yesu Mnazareti. Maanake kutoka Nazareti Mungu alimuinua Yesu akasikika dunia nzima. Nazareti ni mahali ambapo palidhaulika. Nazareti ni mahali ambapo palikuwa na ukame. Semeni. Nazareti ni mahali ambapo palikuwa pana heshima, lakini Mungu aliruhusu Yesu atokee mahali pale. Yesu akupachukia Nazareti, akapapenda. Kutoka Nazareti Yesu amesikika dunia nzima milele na milele.
Amen.
Kwa hiyo mahali ulipozaliwa wewe, hata kama ni pagumu kiasi gani, mahali ambapo umefanyia biashara wewe, hata kama ni pagumu kiasi gani, kutoka mahali hapa utasikika dunia nzima kama unapoombea. Mwambie jirani, unaelewa?